Kwa majina naitwa Jabiri Maneno, ni mkazi wa Kawe, nafanya kazi ya sanaa, na kazi ya sanaa imejigawanya katika vi category tofauti tofauti, ila mimi hapa nimebase sana kwenye kudance. Na dance traditional music, na dance modern dance, na dance ya mapiano, bongo flava, kadhalika muziki tofauti tofauti. Mnamo mwaka 2019 nafikiri 2020 kuna kitu ambacho kilinitokea. Nafikiri hichi kitu sio kwamba mimi ndo wa kwanza, watu watakopo ni watu wengi pia wanaweza kawa wametokea na story kama hii yangu. Ndio maana leo nimeamua bora kuja kushare hii story na ile tukio ambalo mimi sitaweza kulisahau katika maisha yangu ndani ya Sauti ya Mtaa. Kama nilivyotoka kusema hapo mwanzo kwamba mnamo mwaka 2019 2020 nafikiri nilikuwa niko na wenzangu ambao muda mrefu tulikuwa tuna ndoto za kufikia mbali kimalengo ya kupitia sanaa yetu hii, kufika mbali ki international dancing, labda na kutangaza dancing yetu katika vyombo tofauti tofauti hapa Tanzania, tujulikane pia tuweze kuishi maisha mazuri kupitia hichi sanaa yetu hii ya kudance. Nilikuwa niko na wenzangu ambao na dance nao, wengine nilikuwa ni wadogo zangu ambao nimekuwa nao tangu wadogo, nimewafundisha mwenyewe, I think nimewaelekeza vitu vingi, tumepeana ujuzi. Sijasomea kwa sababu mimi nilikuwa nimeishia tu darasa la 7, sikuendelea na masomo ya hapo kwa sababu nilifeli darasa la 7 yenyewe. Kwa hiyo nikajikita sana kwenye mambo ya sanaa, sikutaka tena kujihusisha sana mambo ya masela masela, labda kukaa tu maskani kufanya vitu ambavyo havina msingi. Nikaona bora ni sababu nina kipaji nimejaliwa, bora niwe busy na kipaji. Kwa hiyo niko na ndugu zangu, marafiki zangu, wadogo zangu ambao nimewafundisha pia, wengine tulikutana tu katika tamasha tofauti tofauti, tukajenga urafiki na tukaamua kutengeneza kikundi ambacho kilikuwa kina ndoto kubwa. Kwa hiyo kikundi chetu kilikopo kinafanya mazoezi Msasani Beach Club Kawe hapo. Watu wengi walikuwa wanakaa pale Kawe, wengine wanakaa Kigamboni, ila mimi nilikuwa sikai Kawe. Nilikuwa naishi Mbagala kwa sababu kuna kitu fulani kilitokea pale nyumbani, nilihamishwa bila kutegemea, nilikuta tu vyombo vimewekwa nje. Mzee wangu kidogo alikuwa haelewi mazingira yake. Kwa hiyo akabidi anihamishe kwa design kama hiyo. Sikumkasirikia, ila niliona kwamba ananifundisha. Kwa hiyo mimi nikaondoka, nikauza simu, nikafika kule Mbagala, nikapanga chumba, nikawa nalala chini. Huku bado naendelea kufanya mambo yangu ya sanaa. Kwa hiyo mimi na ndugu zangu wale ambao tulikuwa tuna dance, kikundi chetu kikawa kinafanya fanya show, kinafanya fanya show, kinafanya video katika mitandao ya kijamii, tunashoot, tunaposti. Mungu si Asumani, ikaja tamasha kubwa la East Africa Got Talent, wakataka tuwatumie video clip, na sisi kipindi hicho tulikuwa tunajituma sana. Sasa tulikuwa tuna motion kubwa na passion kubwa ya kufanya dancing yetu ionekane kwa ukubwa Tanzania, kwa sababu tulikuwa tunafanya kwa tofauti tofauti na wenzetu, tulikuwa tunafikiria, yani tunafanya kwa ukubwa, tunaelimisha kupitia kudance. Kwa tukaambiwa tutume clip, tulipotuma clip ile wale watu ambao wameanzisha ile mashindano wakapenda, wakatuita Kenya, tukaenda kwa gharama zao wao wenyewe, hatujatoa hata shilingi 10 kwa mara ya kwanza. Nafika pale Kenya na ndugu zangu ambao ndio nilikuwa na dance nao. Sikutegemea kusema kweli kama ipo siku nitafika Kenya kupitia sanaa, kwa sababu hata mzee wangu nafikiri hajawahi kufika hiyo nchi. Kwa hiyo sikutegemea, nilifurahi sana katika moyo wangu kufika Kenya na wenzangu, tukafanya, tukapita robo, tukapewa tena nafasi ya kurudi tena nusu finali. Na nusu finali tukaenda pia tena tukafanya tena vizuri tu, sema ndio hivyo, Kiingereza kilikuwa kidogo shida kwa sababu katika kikundi chetu hakuwa hamna mtu ambaye anaweza kutusimamia kwenye mambo ya lugha. Sometimes tunaambiwa kitu tunasema tu okay, lakini hatujaelewa. Kumbe nusu finali mashindano yalikuwa mtu lazima upigiwe kura. Na sisi hatukuambiwa, yani tumeshtukizwa, yani muda ambao tunakaribia kuperform ndio tunaambiwa bwana, kwa hichi sasa hivi awamu hii hapa mashindano mtu anacheza kwa kupigiwa kura ndo anapita kwenda finali. Kwa hiyo sisi tulichelewa kuambia ndugu zetu ambao wako Dar es Salaam huko watupigie kura. Kwa hiyo tukatoka kwa design kama hiyo, lakini tulifanya show ambayo wao wenyewe hawakuamini kwa sababu tulikuwa ni mashindano ya kinchi.
Sina ndugu zetu tulivyotolewa pale, kwa kusema kwetu tulivyorudi kule backstage tulilia sana kwa sababu tulikuwa tunagombania karibia milioni 250. Ni hela nyingi actually tu. Tulitegemea tutaipata maana sisi hatuelewi na wazazi wetu hawaelewi kweli kweli. Kwa hiyo tulivyotolewa wewe tukalia sana. Tumelia sana. Lakini mimi nikasema tupige moyo konde, kwa sababu mimi ndo niko kama ndo CEO, ndo kiongozi ambaye ndo nasimamia kikundi, pia niko na mbadala wangu ambaye nikiondoka namwachia yeye madaraka. Kwa majina sitapenda kumtaja, lakini yeye ndo nilikuwa namwachia kwa sababu nilikuwa namuona kidogo naye ana uwezo wa kuwasimamia wenzake, mimi kipindi ambacho mimi sipo. Kwa fresh tulivyomaliza hapo, tukapewa nauli, tukapewa kidogo na hela kutumia njiani. Namshukuru Mungu pia tulipanda ndege kwa mara ya kwanza, sikuwahi kupanda ndege. Nimshukuru Mungu nilipanda ndege mara mbili kwenda na kurudi. Sitasahau, na hizo picha sitaweza kuzisahau Facebook. Sikuna kuzifuta, zipo muda wote. Nitakuja kumuonyesha hata mwanangu akiwa mkubwa. Kwa hiyo tulivyorudi nyumbani tukapoteana kwanza. Sababu tulikuwa kama tumeshikwa na butwa, hatujaamini kwamba tumepanda ndege tumefika kule tumetolewa. Hatukuamini kama tutatoka kwa design kama ile. Lakini sasa tukapoteana wote, karibia wote, kwa watu mazoezini hawaji, simu hatupigiani, yani hatutafutani, yani kama tulikuwa kama tumeshakata tamaa. Lakini namshukuru Mungu pia mimi kwa kuendelea kunipa monkali ya kuendelea kuwaita wenzangu na kudiscuss nao kwamba tulichofanya tumefanya, kimepita. Kwa hiyo hatuwezi kusema ndo kwamba ndo mwisho wetu ndo pale mashindano yale kwa sababu tumekosa. Tuendelee tena kusema tukae tu tusiendelee na kipaji. Kwa hiyo ina maana tumekosa tusiendelee na kipaji, tujaribu na kesho. Kwa hiyo wakanisikiliza, tukawa tunarudi tena mazoezini, tunafanya mazoezi. Na kweli Mungu hamtupi mja wake. Kumbe zile clip ambazo tulizifanya zile za nusu finali, kuna wadau ambao walijitokeza wakaona kwamba hawa madogo kumbe wana uwezo, tukiwasupport wanaweza wakafika sehemu fulani. Wadau bwana wakaanza kuja bwana Msasani pale. Kuja wanatucheki, wanatuuliza, wengine wanatuchunguza, wanataka tufundishwe, labda tuwafundishe kudance, kumbe ndio hivyo, ndio wadau ambao wanataka kutudhamini. Kwa hiyo kuna mmoja akatupenda, akaona bwana hawa inabidi niwalee. Yeye mwenyewe anasemaga hapendi sana kutajwa tajwa kwenye mambo ya interview. Kwa hiyo jina lake nitalihifadhi, naomba mnisamehe sana wapenzi watazamaji. Kwa hiyo huyo mdau akawa ametukubali kwa ujumla. Kuna brother yangu mmoja ambaye ndo alinikutanisha naye, pia sitaweza kumtaja jina lake. Kwa hiyo huyo mdau alipokuja pale akawa anatutetea, sometimes tulikuwa tunakaa hata nguo hatuna za kuvaa, na usanii lazima usafi. Asikwambie mtu, yani usanii lazima uwe na muonekano. Kwa hiyo sisi sometimes tulikuwa tunakosa show, sasa tunaenda sehemu kuomba show, kibongo bongo opportunity sio nyingi sana za kucheza kwa miaka ile. Sasa hivi kidogo naona dancing kidogo ina kama ina thamani, inaongeza thamani. Kwa yule mdau akawa anakujaga sometimes anatuletea nguo, tunavaa, tuna share, yani tunagawana nguo, analeta mfuko zima, yani wote tunapeana kama boxer kama nini, akawa ananunua nguo nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo mdau akawa anazidi kuja mazoezini, anazidi kutusoma sisi tabia zetu. Kusema kweli mimi sijajua kama watu baadaye watakuja watabadilika kupitia tu kitu kidogo tu ambacho mimi mwenyewe sijategemea. Ndio maana nimeamua bora ni share hii story. Kitu kidogo, na sisi tulikuwa tuna ndoto za hela nyingi. Kama tumeshindwa kukata tamaa kwenye hela karibia milioni 250, tuje tukate tamaa, yani tupotezeane au tuonane kama vile hatuna akili, tutoane thamani kwa sababu ya hela ndogo sana na kutokuaminiana, tamaa za kidunia ndio imesababisha ni kikundi kimekufa. Unaona? Kwa yule mdau baadaye akaja, mimi nakumbuka nilimuita ilikuwa sikukuu ya Idi nafikiri, nilimuita pale, nikamwambia niko na vijana wangu ambao ndio wenzangu, ndugu zangu wale, na yule kiongozi wangu mwenzangu msaidizi. Yule mdau akakuja pale akasema, leo nina zawadi yenu kwa sababu mlikuwa mnasumbuka muziki, hamna muziki mzuri. Ngoja leo niwaachie kuwapa muziki mzuri. Akatugea bwana muziki bei sana, nafikiri unauza hata milioni 1, milioni 2 nafikiri. Akatugea pale kidogo na dina, tukapata pata na hela akatugaia. Lakini kuna picha ambayo mimi nilikuwa nishaanza kuiona pale inatokea baada ya kuona sasa zinaletwa zawadi hizo. Afu na mimi yule mtu ambaye ndo nimekabidhiwa na huyo brother yangu ambaye aliniamini kunikabidhi huyo jamaa anatusupports, nikawa naona kuna picha inatokea, yani sintofahamu zile, mtu kama mtu anakuangalia kwa ubaya, yani afu ni rafiki yako na ni ndugu yako ambao wote mna ndoto kubwa.
Na pia mimi hivyo vitu sio kama nilikuwa nikipewa na kaa navyo mimi, kwa sababu mimi nilikuwa na Mbagala. Kwa hiyo vitu nilikuwa namwachia yule msaidizi mwenzangu ambaye nilikuwa namwamini. Lakini hapo hapo tena watu wengine wakaona labda mimi kuna vitu napewa vikubwa zaidi ya vile ambavyo navileta pale kwenye kundi na wadau ambao nawaleta pale kwenye kundi. Uongozi una shida sana. Lakini nashukuru Mungu, moyo wa uongozi bado ninao. Sikukata tamaa. Sababu pale tu siku zeni ilivyopewa tu ule muziki, mimi moja kwa moja nikampa mtu ule muziki. And then nilipompa ule muziki, bosi akatuchukulia dina nini nini. Unajua mabosi hawapendi kula, tofauti na sisi watoto wa Uswahilini. Alituchukua pale, kila mtu alimchukulia mbuzi pamoja na chips. Ase mbuzi yake akawa akaiweka akaifunika na foil. Mziki wa karibia milioni 2, kuna mtu nilimpa amekaa nao. Kwa chips zile mimi nikala za kwangu nikazifunika kwa sababu inabidi niondoke nazo Mbagala. Nikampelekea pia mwanangu wale. Kwa za kwangu nikawa nimezifunika. Bosi yeye mwenyewe sikumwambia kama zile chips anigie mimi. Lakini kuna mwanakikundi mwenzangu ambaye ndo alikuwa ni shemeji yangu kwa huyo brother yangu ambaye ananifuatia. Ila kwa sasa hivi nishawasamehe, nazungumza tu kwa sababu nimependa kushare hii story. Kwa alivyoona pale mimi nimepewa tena ile chips na yule bosi, akaniuliza tena swali, wewe chips tena umepewa wewe? Nikamwambia, hii kanipa, kaniambia niende nayo kwa sababu mdau huyo na huyo bosi wetu anajua kama mimi na familia. Kwa hiyo hii chips ambayo nimebakisha itabidi niimalize. Afu hii ambayo alonipa ndo nitaondoka nayo nyumbani. Huku nikimwangalia. Sasa nilipomwangalia nikamwona kabisa huyu kama mind. Lakini mimi nikaflash. Nilipotoka hapo ule mziki nikakabidhi, akaniambia twende tukachukue remote kule parking kwa sababu alikuja na gari. Tukaenda kule nikachukua remote. Akaniambia unaweza kuitumia? Nikamwambia nitajitahidi bosi kwa sababu mziki ushaniachia mimi nitaweza kuicontrol. Basi haina shida. Kwa mimi nilivyorudi moja kwa moja kwa sababu nilikuwa na furaha, tulikuwa tunatumia sabufa ndogo, mziki midogo, tumepewa mziki mkubwa, Sony, kampuni kubwa nadhani nyinyi mnajua, theater ya maana. Tunasikia kila kitu. Kwa hiyo tulipofika pale nikamkabidhi yule mtu ambaye ndo msaidizi wangu mwenzangu, nikamkabidhi kwa kumwamini na nikamwambia remote hapa. Mimi sometimes nakosa nauli kuja Mbagala, kwa hiyo nyinyi mnaweza mkaendelea na mazoezi. Chochote kitakachotokea tutawasiliana. Kwa hiyo mimi siwezi kuondoka na muziki Mbagala, nyinyi mnakaa hapa pakae wengi. Kwa hiyo nikamwachia muziki. Sikutaka kuleta kutolea macho. Fresh. Kumaliza hapo tukafly na yule bosi, bosi akaondoka na kila mtu akaondoka na mishemishe zake. Pia nikapata mdau mwingine ambaye alikuwa ni director mkubwa sasa hivi, anashoot mpaka nyimbo za Diamond. Alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa ananipigia sana simu, tunashauriana, location tukifika namsaidia kubeba vitu vyake. Yaani nilikuwa namsupport kama brother na mwenyewe alikuwa ananikubali kwa ajili ya hivyo. Sababu nilikuwa simuonyeshei tamani, nilikuwa namsikiza yeye anachotaka kunigaia mimi fresh, sababu mimi bado nilikuwa bado najitafuta. Kwa hiyo director alikuwa mwanangu, alikuwa ananipigia simu. Sasa alikuwa anataka afungue kikundi cha msanii awe na tunamsupport. Afu yeye ndo alitegemea mimi kama mwanae uwe msanii tunaweza tukampush kufikia sehemu fulani kwenye mambo ya video, dance hivi. Akitoa nyimbo clip tutengeneze challenge, tu shoot, tu post. Mimi sikutaka tena kuipeleka ile deal mbali sababu mimi simu yangu kubwa ilikuwa ishakufa. Na sio ishakufa, ni kusema kweli niliiuza kutokana na mazingira, kodi nini show nakosa. Kwa hiyo nikabidi niiuze nikave kule kodi nitumie tu simu ndogo. Kwa hiyo sasa inabidi nifungue group la uwe msanii kumsupport. Blaza naye ndo alinitegemea mimi, director mkubwa tu. Sitapenda pia kumtaja jina, ila sasa hivi ndo mwanae sana Diamond. Nafikiri story pia kama akiiona atajua. Kwa kuna video pia akanigea, video ilikuwa video ya DJD. Akaniambia tafuta style mdogo wangu, tafuta madensa wawe 6 mje mperform kwenye show na wewe mimi ndo nakutegemea. Kwa mimi simu yangu ilikuwa simu kubwa sina, ikabidi nimpe tena yule mchongo ule msaidizi mwenzangu. Ule msaidizi mwenzangu bwana, kumbe ananizunguka bwana. Anataka yeye ndo akae pale kwenye kile kiti kabla ya mimi hapa kumpa kabisa moja kwa moja madaraka, kwa sababu mwenyewe hapo mwanzo wakati najitambulisha nimesema nina vitu vingi ambavyo nategemea kufanya Mungu akinijalia huko mbele. Kwa hiyo nilivyomwachia yule jamaa ile namba, mimi sasa tarehe alikuwa kashanipa yule director ambaye ndo brother yangu bwana. Kaniambia siku fulani tuna shoot Jumamosi au Jumapili. Kwa hiyo mimi kwenye kichwa nikawa nimeondoka na hivyo vitu. Jumamosi au Jumapili tuna shoot video.
Ya Lady Jaydee kwa mara ya kwanza. Nikasema hivi leo itanisababisha mimi niwe mkubwa pia, kwa sababu Lady Jaydee ni msanii mkubwa, pia ni msanii ambaye nilikuwa namuonaga tangu mdogo, niko nyumbani, yani hata kucheza bado sijaanza kujifunza, sijui kama nitakuja kuwa dance. Kwa hiyo nikasema hii ni video ambayo mimi nitaifanya kwa ukubwa, nitatafuta style kali na kila kitu. Yule mwenzangu nilipomwachia ile nyimbo, akakumbe akawa anawapanga wale madogo, yule mshikaji sijajua, nafikiri ndio hivyo itakuwa. Mwisho wa siku dili limekuja limekaribia Jumapili, mimi sijapigiwa simu. Sababu alikuwa anawasiliana na yule, nilimpa namba yule awasiliane naye, mimi nikajua kwamba atanicheki kwenye mambo ya riziki, tugawane wote tuishi. Lakini nikashangaa yule jamaa mimi kwenye video hajaniita, akaja kunipigia simu usiku tena wapo location. Ananiambia ndo tuna shoot hapa. Sio director huyo, ni mtu ambaye nilikuwa namwachia madaraka, nilikuwa nimeondoka, ni blaza yangu, ni mdogo wangu, lakini pia ni blaza kwa sababu ana akili kidogo ya kuongoza wenzie. Kwa hiyo kusema kweli mimi iliniuma sana ile situation. Sababu nilitamani na nilimwambia paka yule director siku ya kwanza tu aliponipigia simu kuniambia bwana ni video ya Lady Jaydee. Lakini nikashangaa huyu mtu ambaye nimempa hiyo issue anicheki kwa sababu yeye ndo ana simu kubwa, nyimbo anayo yeye, kunitupa kama vile ule mchongo alipigiwa yeye simu, alipewa yeye ule mchongo. Kwa hiyo akajikuta ameenda yeye na watu wake na ambao tupo nao kwenye kikundi, kaenda yeye kama yeye na watu wake. Mimi tena ambaye ndo wa mwanzo nilipigiwa simu na yeye kumpa, akaniacha. Nafikiri aliniacha. Kwa mimi roho iliniuma sana. Roho iliniuma sana. Video ya Lady Jaydee sijashoot, afu jamaa ameenda ameshoot, ikabidi nimpigie simu papa, yani nimwambie nilikwambia unishtue mapema, mbona unanishtua usiku na unajua mimi nakaa mbali, unanipigia simu saa 5. Saa 5 Mbagala mimi siwezi kupata magari, nao walikuwa wanashoot huku town huku Posta sio Kinondoni. Nikamwambia basi nikimaliza kushoot naomba basi mnitumie hata hela ya msosi, kusema kweli, kwa sababu siku yenyewe nilikuwa sielewi, nilikuwa najua jioni asubuhi tena tutashoot video kwa matumaini, jioni mimi nikirudi mtaani niko vizuri naishi, nitakuwa na hela ya kutumia. Lakini mshikaji bwana akanitupa. Wameenda kushoot, mimi nikamuomba basi nitumie hata hela yoyote ambayo nyinyi utaona fresh, basi unitumie unisupport. Fresh ameweza kushoot, mimi nikawa nimesahau tena mambo ya kushoot tena, nikaona sawa ina shida, acha wafanye. Nikaridhia. Wakanitumia pale hela kidogo, nikaishi fresh. Lakini nikawa bado ninaanza kuweka sasa mashaka kupitia yule jamaa. Sasa mara kwanza mke wake kaita mambo haya nani. Mara pili tena nimempa yeye mwenyewe nyimbo, nimempa deal hilo hapo nicheki, hajanicheki. Kaenda na watu wengine kufanya. Kwa hiyo nikawa sasa naanza kuishi naye kwa umakini, kumsikiliza na pia kuwauliza wale ndugu zangu ambao wana muda mwingi wanakaa naye kujua ni anafanyaga nini au bana anizungumzaga hivi na hivi. Lakini mimi sipendagi mimi kukaga kumzungumzia kwa ubaya ni. Sababu nilikuwa namuona kama familia, wote tuna ndoto moja na wote tunafika mbali. Kumbe bwana kila mtu ana fikra zake kwenye kichwa chake. Kwa hiyo ikaenda tena yule msanii tena na yeye akawa anafanya naye tena yeye yule director ndo akawa yeye ndo rafiki yake. Mimi muda mwingine ananiambia yule mshikaji sijui ni Arusha sijui nini. Kwa hiyo nikaona fresh showcase. Kwa hiyo ikaenda enda ikaenda enda ikaenda enda, kuna mashindano yakaanzishwa ya redio kubwa sasa hivi. Naweza nikaitaja pia ni Furaha, nafikiri Furaha TV, Furaha Radio walikuwa wameanzisha mashindano Don Bosco pale. Sasa huko ndo tunaenda sasa kwenye mkasa mzima ambao umesababisha story mpaka nimeamua kuja kushare hapa Sauti ya Mtaa. Mashindano yale yameanzishwa, yule kama kawaida ndo kiongozi mwenzangu na ndugu zetu na familia yetu ndo wale wale, mimi nimeshawasamea kila kitu fresh. Kwa mashindano yale yameanzishwa, tukaenda tukachukua form, tukafanya audition, tukapita kwa sababu tulikuwa tunajiamini na tulikuwa tuna vitu vizuri, tukafanya vitu vizuri watu wakapenda, tukapita. Kwa tulipopita robo finali ikawa tena kuna mambo ya kupanda ndege. Fresh, mimi nikaongea na yule brother yangu, akaniambia fresh hapo unaweza tukaondoka labda mimi na yeye safari ya kwanza, sababu walisema watu ambao wamepita katika makundi wanaweza wakawa wanaenda kuangalia, ni kuwa kama vile kuangalia vikundi vingine navyo vya mikoa mingine vinafanyaje dancing, alafu baadaye tuje tukutane wote da tufanye finali, sababu sisi tulipita pale Don Bosco vikundi vitano. Kwa mambo ya ndege yule jamaa, kwa sababu yeye alikuwa yuko na mtu wake katika kikundi pia ni dancer mwenzetu. Safari ya kwanza anashindwa kwenda na mwenye kikundi ambaye amenikuja kuniomba, ambaye nipo na wenzangu muda mrefu.
Mimi kama brother yake pia, lakini mimi nilikuwa nategemea kwamba tutaanza kwenda sasa kwanza sisi viongozi, kwa sababu yule yupo ni mwanafunzi mwenzetu, na tulikubaliana kwanza tuanze mimi na yeye safari ya kwanza kwenda, au niende mimi na mdogo wangu mmoja pale kwenye kikundi, afu safari ya pili yeye kama anataka kwenda kama honeymoon na mwenzie waende wao tuwachague, kwa sababu tuliambiwa tunaweza tukaondoka hatua kama 4 hivi. Wanaondoka na madensa wawili ambao wao wanakuwa ni wawakilishi wa vile vikundi ambavyo vimepita pale Don Bosco kwenye mashindano ya Furaha. Kwa jamaa aliposikia mambo ya ndege nayo yakaanza tena mambo ya Kiswahili. Mara siku ya kwenda kwenye kikao, mimi sipigiwi simu kama kiongozi, na kule kwenye form mimi ndo kuna jina langu na namba yangu ya simu. Lakini unakuta mtu anamcheki yule presenter kule, anamcheki yule kiongozi kule, itabidi piga humu yule jamaa hapatikani muda mwingine. Na kule sema mambo mimi nilikuwa nakaa Mbagala Kilungule, network ni shida sana. Kwa hiyo muda mwingine mtu anaweza akanipigia simu nikawa sipatikani, lakini niko online. Mtu anapiga lakini unakuta mimi hunipati. Kwa hiyo akawa anampigia simu yule jamaa. Jamaa akawa anazidi kunikataa. Anataka kupanda ndege na demu wake wa enjoy. Unaona? Ikafa. Nafikiri Mungu akupenda. Ikawa tena watu madensa waendi madensa, wanaenda tu majaji kwenda kuangalia wawakilishi ambao wanaenda kufanya mashindano kwa ajili ya kuja kufanya daa hapa wote kwa wote. Ikafa, ikabidi wao wanaenda wao wenyewe tu wawakilishi. Kwa mashindano yakaenda, mimi bwana ndo nikaanza kuumwa. Kwa sababu kuumwa kwenyewe nimeumwa ghafla. Nikaanza kuumwa kichwa. Nilikuwa natumia hizi sigara kubwa hizi. Nilikuwa natumia sana na wenzangu kwa sababu tuko nini ndo tuko kama ndo kitulizo chetu cha akili. Kwa hiyo nilikuwa natumia kwa siku naweza nikavuta hata 7, hata 8, hata 9 siku mzima, masaa 24 naweza nikamaliza hata 10. Kwa hiyo unakuta sometimes nikirudi Mbagala kule kichwa kinagonga. Afu sijakula, muda mwingine unakuta ni navurugwa. Lakini nikasema hii inaweza kawa hii sigara kubwa au ni mambo ya Kiswahili. Kwenye moyo wangu na kwenye fahamu zangu kuna vitu viwili vipo, kwamba ni sigara kubwa au mambo ya Kiswahili. Mambo ya kutaka kufelishana kutokana na mazingira sasa hivi wadau washakuwepo. Afu pia watu walishaanza kutengeneza tena fomu, mimi kama kiongozi sijui watu wametengeneza katiba. Yaani sijaelewa, yani mimi kama wamenichagua kama ndio kiongozi wao ambao pia ninasimamia hao ndoto zao kuzifikisha pale wanapofikiria, kwa sababu wote wamenikuta kwenye sanaa wakawa wanishirikishe. Nimetengenezwa katiba, mimi nakuja kwamba tu sign hapo, wewe ndio katibu, wewe si ndio nini. Nikaona mbona imekuwa hivi ghafla kiholela, hamna muhuri, hamna nini, hamna kupeana mawazo, hamna kuweka vifungu ambavyo vitatukabidhi sisi na kutufunga katika sheria ya sanaa. Lakini nikaona fresh, so case. Mimi nikawa nakubali tu, nikawa nataka niangalie mwisho wao. Lakini mwisho wao kusema kweli, mwisho ulikuwa sio mwisho mzuri kwa wao na kwangu mimi pia, kwa sababu familia pia mwisho wa siku tukawa tunaonekana kama wote tunafanya mambo ya kiuni, tunataka tufanyane mambo ya Kiswahili, tupotezane katika dunia kwa sababu tu ya vitu vidogo, yani kwa sababu tu ya milioni 2, milioni 3, hela ambayo hata sisi wenyewe tukatuifikiria hela hiyo, kwa sababu tulikuwa tukikaa tunazungumzia hela nyingi kama vile unavyoona Bakhresa tulikuwa tunazungumzia milioni 200, milioni 100, lakini watu tumekuja kuumizana kwa sababu ya milioni 1, milioni 2 tu. Hela ambayo yani ni hela madafu sana. Kwa wale wenzangu, yale mashindano yalivyokuwa yanaenda sasa kwenye finali, nishawapa idea na kila kitu, sababu vitu vingi niko namshukuru Mungu, yani kwenye mazingira ya kutengeneza idea, namshukuru Mungu hicho kipawa amenipa kutengenezea story kupitia dancing, yani mwili uzungumze bila kutoa sauti na ukanielewa hata kama wewe ni bubu au kiziwi usikii chochote. Namshukuru Mungu hicho kipaji mimi aliweza kunipatia, naweza nikafanya hicho kitu. Kwa hiyo walikuwa wananisikiza sana mimi kuwapa idea. Kwa mimi nikawapa idea fresh, mimi nikaanza kuumwa, nikaona tu watu simu hawanipigii, kuja kunicheki hawanicheki. Kwa mimi nikawa natoka Mbagala kwa sababu nilikuwa sipendi sana kwenda nyumbani. Nyumbani mimi hawapendi sana mambo ya sanaa. Kama mzee wangu mimi mpaka hivi leo na kuona yale matamasha yote, sijui nimepanda ndege, nimeenda sijui Kenya, sijui nimeenda wapi. Yaani mzee wangu mpaka leo haamini kama mimi naweza nikafika mbali kupitia sanaa. Umeona? Kwa hiyo mashindano yalipofika finali, nikaona simu haziiti, sipigiwi simu, siambiwi chochote. Yule mtu ambaye nilikuwa namtegemea ndio kiongozi anaweza akanipa taarifa ya kupanga kujua tunafanyaje, aniambii.
Kwa kuna siku nao pia nimetoka zangu Mbagala, nauli nimekopa, chakula sijakula kule Mbagala, sijaacha kule hela ya kula, mwanangu yupo tu kule na mke wangu naye alikuwa yupo kule. Nikasema ngoja niondoke tu niende kule kwa sababu finali ishakaribia hivi, tunaweza tukachukua ile hela, kwa sababu kusema kweli ni moyo wa kusema kushinda Mungu alikuwa kashanipa kama ile mashindano, kwa sababu vikundi vyote karibia vyote nilivisoma, nikajua hawezi kusema wanaweza kufanya kitu ambacho mimi nitakuja kufanya na wenzangu hao. Tushashindana mashindano makubwa, tushaenda Kenya wapi, kwa hiyo nilikuwa najua yani ile hela ni lazima tutaichukua sisi kwa idea zangu ambazo mimi nilikuwa nimezipanga. Kwa hiyo ikabidi nikope hela, nikakopa hela nikatoka kule Mbagala mpaka Kawe. Nauli karibia shilingi 1800 nafikiri mpaka kufika. Kwa hiyo nimefika kule na wafuata wenzangu, yani ikawa tena kama ndo nawashobokea, yani ikawa tena wanaanza kunikataa hivi zaidi, hawaniambii chochote kwa sababu namba karibia za wadau wangu wote niliwagea wao kwa kuwaamini, kwa sababu wao cha kwao cha kwangu cha kwangu cha kwao. Kwa kumbe haiko hivyo bwana. Sisemei kama watu wote wako hivyo, watu ambao mimi nilikuwa nimeishi nao mpaka sasa hivi nimeamua kushare hii story. Kwa hiyo tuvoenda kule na kufanya mazoezi na wafuata kufanya mazoezi kwa ajili ya finali, wenzangu wananipotezea. Nikiwaambia tufanye hivi wanapoteza, hawanielewi, hawanisikilizi, wale madogo wote na ndugu zangu wale wote ambao nacheza nao hawanisikilizi chochote. Yule brother yangu ambaye ndo nilikuwa namwachia majukumu ndo akawa kama ndo anamsikiliza. Lakini pia yeye yule jamaa mimi nilikuwa nikimwambia kitu, labda nimekuja na idea kubwa nimempa yeye, yeye alikuwa anakubali ile idea na anasema hii inabidi tuifanye brother, hii ni kubwa. Lakini sasa akienda kule kwa madogo nafikiri anaenda anawapanga, anasema idea ya kwake. Kwa mimi nilikuwa simaindigi pia kwa sababu najua akipata ndo nimepata mimi. Kwa anaenda kwa anajisifia idea nimetoa mimi sijui nini na nini na nini. Mimi namsikiliza naona sawa, ina shida kwa sababu tupo kikundi kimoja. Mimi nilikuwa sipendagi sana kuongea, nilikuwa namwachia anaongea. Kwa hiyo mwisho wa siku madogo akawa anamuona kama mshikaji ndo labda ndo anatoa maujuzi, anawapa wao wafike mbali. Nikaona so case fresh. Lakini sasa kuna siku tukasema tu tukatengeze mega. Nimeshakuja na playlist, najua hii show ya kwanza tunapiga show fulani, show ya pili tunapiga show hii hapa ambayo mimi nimeshaicholea nyimbo na kila kitu na wenzangu wanajua. Kwa hiyo tumetoka pale na wafuata twende studio, nishaongea na mtu wa studio, nishamwahidi kama tutampa hela kwa sababu marafiki zangu wasema hawana hela. Kwa hiyo tumefika kule, tumekaa studio tumekuta kuna mtu anarekodi nyimbo, tukabidi sisi tutulie kwa sababu tumechelewa. Kwa hiyo tukawa tunasikilizia hapa, tumesikilizia. Mwenzangu akaniambia nenda kununua juisi, mtu wa kwanza akaondoka. Mtu wa pili naye anaenda kununua juisi kaondoka. Kwa hiyo nikajikuta pale studio nimebaki peke yangu, kama vile yani hicho kitu ninachoenda kutengeneza ni cha kwangu peke yangu. Kumbe sijajua wenzangu, kumbe ndo walikuwa washaanza kunikataa. Mimi bado najipa moyo, niko nao pamoja, niko nao pamoja, niko nao pamoja, ndugu zangu, mashindano tunachukua. Kumbe sio hivyo bana. Kumbe wao wana vitu vyao. Sasa na kingine mimi sio kama niko ndo kiongozi, nilikuwa sitaki kusikiliza labda hoja zao au ushauri. Mimi nilikuwa napenda sana karibia wote nimewafundisha mwenyewe dancing tangu A mpaka hivyo sasa hivi walipofikia. Lakini ilikuwa imefikia kipindi wao mimi nilikuwa nawasikiliza pia, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana pia kushare ideas, sipendagi kudharau kitu cha mtu. Kwa hiyo tukawa tuna uwezo wa kuongezea kitu, tunachukua hapa, tunachukua cha huyu, tunachukua cha huyu, tukijumlisha tunapata kitu kimoja kikubwa sana. Lakini sasa wale ndugu zangu wakawa hawasemi hoja zao, mwisho wa siku wakafanya wao kama wao. Mimi niko zangu Mbagala, nilivyoondoka siku zile mega ikutengenezeka, iliniuma sababu nimeenda nikawakuta tu wako ndani wanavuta tu sigara kubwa. Mimi kusema kweli moyo wangu uliniuma, nikaona sasa mimi nimetoka huko na mmesema leo tunatengeneza mega, afu mmekuja hapa tena nyinyi mmefanya mambo yenu. Nikaona sawa, sio kesi. Nyinyi bakini na mambo yenu. Wakavuta vuta sigara zao pale kubwa. Na mimi pia kipindi kile nilikuwa navuta, nikavuta nao. Lakini sikutaka kuonyesha ile emotion yangu kama nilikuwa nimekasirika sana kwa wao kuniacha studio na kuto kurudi, na wakati tushapanga na vitu tufanye. Na msanii katoka, wao wameniacha peke yangu. Mimi siwezi kutengeneza mix peke yangu ambayo nyimbo tunaenda kufanya wote. Nikakuta tu wako ndani wanafanya mambo hayo, kama mimi inabidi nifanye mambo hayo, lakini niliwaelekeza kama mmekosea, mngeniambia kama tunaondoka. Kwa hiyo ikabidi mimi niondoke. Nikawaacha. Kesho yake nauli nilikuwa sina kwa sababu hela yenyewe ya kukopa yenyewe sikurudisha. Kwa pia huko Mbagala nikawa na msala. Ile njia nilopita mwanzo mchana wake nikawa sipiti tena. Sijalipa deni. Sijakuja siku ya mwanzo, siku ya kwanza mazoezi, siku ya pili mazoezi sijakuja. Siku ya tatu naenda mazoezini nawakuta.
Mashindano hapo yamebaki bado wiki moja nafikiri. Kwa nilivyowakuta pale, nimekuta wanacheza kabisa mega. Mimi nilipofika sikutaka kuupanda, nikakaa chini. Nikawa naangalia idea yao wanaofanya. Mega walitengeneza vizuri tu. Mega vizuri, ila niliweka ni kama kiulizo kwenye kichwa changu, kwa nini wametengeneza mixing na mimi pia nipo kwenye hayo mashindano, japokuwa ndo ninaanza kuumwa, lakini najitambua pia kusikiliza kitu na kuelewa kitu kinachofanyika. Kwa hiyo nilipofika pale nikakuta wametengeneza mega ambayo mimi nikaona hii mega na ile mega ya mwanzo ambayo tulishaota idea, hii mega ya pili haiwezi kuwa sawa. Yaani hapa hii ya kwanza ina nguvu ambayo tumeshaota, afu ya pili haiwezi kuchukua ile hela kwa sababu tukaenda kugombania milioni 10. Kichwa changu mimi kikasema kabisa hii mega imetengenezwa, lakini mega hii iliyotengenezwa kwa akili waliotengeneza wao, sio akili ya wao kupewa hiyo milioni 10, kwa sababu wametengeneza mega ya kulipwa 20,000. Kwa mimi ile idea nikaiona kuna idea hii hapa hii haiwezi kuchukua milioni 10, haiwezi kuonekana na uhitaji wa hii milioni 10. Nikawacha, sikutaka kuwapinga, kaona Aisha watakuwa wamekaa wamekubaliana kwa sababu wengi wape, mimi niko peke yangu. Wao ndo wako na yule blaza ambaye nilikuwa namuamini, ndo wanamkubali sasa hivi, yani wanamsikiliza pia, mimi wananisikiliza juu kwa juu, wananiacha. Kwa nikaona sawa, haina shida. Na mimi hivyo niambia vipi imekaa fresh, kwa sababu hawakunishirikisha mimi sikuwapinga, nikamwambia imekaa fresh. Na nafikiri mega ile mtu ambaye alitoa idea ni yule mke wa rafiki yangu ambaye alikuwa mwanafunzi wetu, hana hata miaka 3 au hana hata miaka hata mmoja wa kwenye dancing, kusema anaweza akatoa idea ya kusababisha kuchukua milioni 10. Kwa hiyo nilivyoona amefanya vile, sikutaka kuwa mind, nikawaacha. Nikawaacha wafanye. Kwa mashindano yalipokaribia pia mimi ndo kazidi kuumwa kichwa. Kazidi kuumwa kichwa. Kuna siku tumeenda kwenye show, ilitokea show ya promotion ya simu ya Infinix au ngapi sijui mpya tu, tulipata bahati ya kwenda kutangaza. Yule mwanangu alinikumbuka, alinipigia simu. Kwa tukaenda kwenye show ilikuwa uwanja wa ndege kule Kipawa kule, tukaenda kufanya ile show. Mimi sasa ndo kichwa ndo ikazidi kuniuma. Alafu mwenzangu pia nikanamwambia kichwa kinaniuma, na nikawa namuona kama vile anafurahia ile hali. Nikawa sielewi, mtu anamwambia kichwa kinauma lakini mtu anachukulia kama vile poa tu, lakini kuna fresh kwa sababu haumwi yeye anachukulia poa, sawa, haina shida. Lakini mimi sikutegemea kama itakuwa vile. Kwa mimi kichwa kikawa kinaniuma, kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma, nilivyorudi mtaani nikawa mazoezini tena siendi, nikaanza tena kuwatukana watu, sijajua ni kwa nini. Yaani naweza nikawa nani na kwa mtu tu wa hasira. Mtu anaweza akaja tu akaniambia kitu, mimi nikamjibu kwa hasira. Yaani sijajua ni situation gani, lakini mimi sikuwaga hivyo kusema kweli. Yaani nimejikuta, yaani kuna muda moyo unaniambia usitukane, afu kuna muda moyo unaniambia tukana. Yaani kama fikra fulani potofu, yani kuna mtu anitupia sijui jini, sijui, yani sijajua kusema kweli. Siwezi kuweka umahiri kabisa au umakini wa kusema kwamba ni kitu fulani, lakini nafikiri kuna kitu kilifanyika ambacho anajua Mungu mpaka muda huu. Ila mimi kitu ambacho nimelaumu mpaka nimeamua kuja kushare hii story ni kwa nini ndugu zangu mimi wanione katika hali ya kuumwa kama vile, na wakati tulikuwa tunaishi kama familia, wanitenge kama vile na waanze kwenda kutangaza kwa watu mimi labda eti wananiambia mimi chizi, nimekuwa chizi, kwa sababu ndio ilifikia hivyo. Kuna siku pia nimeenda library pale, anakuja kuniambia wenzako wamesema wewe ushakupo chizi bwana. Leo iliniuma sana, ni wadogo zangu ambao ni familia kuniona aje kuniona ananiambia mimi nimekuwa chizi. Sasa nimekuwa chizi kivipi? Kwa sababu nawatukana watu. Hii ni yale ambayo imenikuta, walibidi wao wanipambanie mimi au waniambie bwana hospitali hivi na hivi, lakini haikutokea hivyo. Kwa mwisho wa siku mimi nikabidi nirudi nyumbani, nikahama kutoka Mbagala mpaka kuja Kawe, kwa sababu kule kodi nikawa nashindwa tena kulipa, kutafuta hela nashindwa, afu niko pia na mtoto wa mtu, mwanamke wangu ambaye nimezaa naye ndo niko naye kule. Sasa nikawa naona nitalipaje kodi na mtoto hivi, inakuwa sio kweli. Kwa hiyo dakika ya mwisho ikabidi tu nihame hivyo hivyo, kwa sababu na kichwa chenyewe kilikuwa kinaniuma. Mke wangu kusema kweli nilikuwa simtukani. Sijajua kwa nini, labda uchizi ulikuwa unamuelewa yule mtu, kwa sababu niko naye karibu sana. Nilikuwa simtukani. Lakini blaza yangu nishawahi kumtukana.
Nishai kumtaka kumpiga mdogo wangu pia, nishai kumwambia mpaka mchawi dada yangu. Yaani nilikuwa natukana tukana watu. Huyo kiongozi mwenzangu naye pia nilikuwa namtukana. Yaani ilifikia situation ambayo yani nilikuwa najisikia vibaya sana. Lakini nilikuwa nikimtukana, nikikaa hivi dakika mbili, kuna kitu kinakuja kuniambia umefanya sio vizuri. Namfuata yule mtu namuomba msamaha, yule mtu anacheka, anaona huyu jamaa kadata hivi na hivi na hivi. Kwa ikabidi nihame. Na hela yenyewe ya kuhama ni hela ambayo tuliomba kwa blaza yangu. Sitapenda pia kumtaja jina. Niliomba kufanya video, ila baada ya kuona kuna nini kwa ajili kusupport kwa ajili ya mashindano. Ila baada ya kuona ile mashindano wale wenzangu wananitenga, nikaona sasa ya nini hela nimepewa niende nikawasupport watu ambao wenyewe hawana upendo na mimi. Kwa nini hela nimepewa nisisupport mimi mwenyewe? Kusema ukweli sijajua brother yangu kama alichukulieje ile situation, kwa sababu mimi nilikuwa naumwa, nilikuwa sielewi, na msaada mwingine kwa hamna. Ndugu zangu mimi wenyewe hawaelewi. Marafiki zangu ndo kama hivyo, wao wanaangalia mambo yao. Wako busy na mambo yao. Wanaenda wanafanya show, na show Mungu alikuwa anajalia walikuwa wanapata. Wanaenda wanafanya show samaki samaki, lakini wanakuja mimi hawanipi chochote kwa sababu bwana brother, kwa sababu unaumwa wewe utakizi mahitaji na familia, kwa hawanipi. Kwa hiyo mimi nikaona hii hela ya kwenda kutengeneza sare za kuingia kwenye mashindano ya kuchukua milioni 10, kwa sababu hawa madogo washanikataa, ilikuwa karibia 350,000. Nikaona hii mimi ndio itanisupport kwenye mambo yangu ya ugonjwa. Ikabidi nichukue pale usafiri kutoka Mbagala mpaka Kawe, ilikuwa 100,000 nafikiri na 20, kubeba vyombo kilikuu, sababu Mbagala mbali, nilihama usiku. Tena nimekuja nyumbani pale sikumpa mtu yote taarifa, nimemkuta mdogo wangu ndio yupo kwenye kile chumba ambacho yeye ndo alipewa na wazazi baada ya mimi kuwa huko nahangaika na maisha. Kwa hiyo nilipofika pale nikamwambia bwana, mpira umesharudi kwa kipa, kwa hiyo hivi vitu navirudisha humu ndani, wewe kama utaamua kulala humu poa, au kama utaamua kulala sebuleni, kwa sababu nimekuja na mtoto na wife. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mdogo wangu, kwa sababu bado uko bachelor single, uniache nikae kwa muda, afu nikishajipanga nitaondoka. Kwa ile hela mimi sikuwagea wale washikaji. Kiongozi akaniambia vipi huko mashindano vipi, nguo vipi, mwachukulie madogo. Mimi nikawa namjibu bwana kiongozi, kusema kweli nilikuwa nasema uongo kutokana na situation. Bwana bosi, nimewagaia madogo wana fresh, wanafanya mazingira fresh. Kumbe mimi mwenyewe nimeenda kujihudumia mazingira kutokana na wale wenyewe nimeona hawana love. Sasa hii 350,000 wapeleke watu ambao wao wenyewe hawana habari na mimi. Wananipuuzia. Kwa hiyo mimi nikabidi ile hela ni support. Nikafika nyumbani, nikaweka vile vitu vyangu pale, ile 100,000 nyingine ile, tukabidi tuende tukaanza kuhangaika kwa waganga wa kienyeji. Tumehangaika sana kwa waganga wa kienyeji, nimechanjwa sana chale. Pigwa sana chale mgongoni wapi, chale za kwenda kabisa. Shaoga maji mengi, shakunywa maji mengi ya dawa. Lakini afueni ilikuwa inakuja taratibu taratibu. Ila katika moyo wangu nikawa naweka kwamba hii shida itakuja tu itaisha siku, na hawa washikaji wangu ambao wamenipotezea, sababu mimi nilikuwa naona kama wao ndo wabaya kutokana na wao hawaji, yani kuniona hawaji, hawataki kuja kuniona. Sasa nikawa nahisi nao wanahusika kwenye mazingira ya baba, kwenye mazingira ya Uswahili, na vile nilivyoona wameenda kushiriki mashindano peke yao, na mwanzo tulianza wote, afu mashindano yamefika finali eti ndo wameniacha. Kwa hiyo nikahisi nao pia wanahusika. Hapo ndo nilipoanza na wao wenyewe kuwavua thamani yao na kuona hawa ni watu ambao ni Waswahili, na kuwapotezea kwa kujua kabisa kama hawa sio watu, ni wanyama. Kwa sababu mtu anaweza kawa unaumwa, ndugu yako umetoka mbali, afu uende kumuona, ikabidi niwakaushie. Kwa nikakaa pale nikawa najiuguza taratibu taratibu, ila kuna siku moja wakaja wakanichukua, wakanipeleka kwa mganga. Hao hao washikaji walinipeleka kwa mganga, walinipeleka kwa mganga kule mbali sana Kisarawe huko juu kwa milimani. Yule yule rafiki yangu alinipeleka. Lakini muda huo nishatoka kwa ustazi, nishaombewa, kwa wakanichukua tena wakanipeleka kwa mganga. Kaenda kwa nikapigwa chale na mganga ndo alianza kuonana na yeye. Kwa mimi nilipofika pale mimi nilikuwa sijielewi, nilikuwa kama mlevi nimelewa. Kwa hiyo nilipofika pale mimi sikutaka kujua nini na nini kinaendelea. Nimefika tu na nasikia bwana wewe kaanza kupewa dawa, sijui nini nini nini. Unajua mimi sina imani sana na mambo hayo ya mambo hayo. Uchawi ndio watu wanasema upo hata kwenye vitabu, lakini yani mimi sikufichi, yani mtu ambaye yani nakuwa gani mtu wa kusema kwamba da waganga sio nini, yani nakuwa gani sipendelei sana. Kwa hiyo hata nilivyoenda kule nilikuwa naitikia tu sawa na mambo, kwa sababu ninaona sawa tu, labda ndo sawa, inaweza kawa hiyo.
Kwa nikatibiwa pale na yule mtaalamu, akanipa dawa, akaniambia nisioge siku 3. Sikuoga kweli, lakini nikaona nitafanyaje na mimi naumwa. Na washikaji ndio wamenipeleka kwa. Sawa. Kwa tukarudi pale, nikawa sijaoga siku 3, nikaenda nikachukua dawa nyingine, nikarudi tena pale, nikaendelea kuoga, nikaendelea kuoga, nikaendelea kuoga. Ikapita ile dawa ikaisha, lakini bado kichwa kikawa kinaendelea kuuma. Bado naendelea kufikiria vitu ambavyo havipo kabisa katika kichwa changu. Bado naendelea kuwatukana watu. Kwa kuna rafiki yangu mmoja, mdogo wangu mmoja akanichukua akanipeleka kwenye taasisi ya Young Life. Akanipeleka kule. Akanipeleka kule kwenye taasisi ya Young Life kule kuna mambo ya kusifu, kuna mambo ya kuabudu, kuna mambo ya kufundishwa kupitia mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa kufika kule ndo kidogo, yani ndo nikawa naona kuna afueni fulani naipata, kwa sababu kule nilikuwa napenda yale maneno alikuwa anaongea, maneno yalikuwa maneno ya faraja, maneno ya kusababisha wewe kukua kiimani katika moyo. Sababu mimi nilikuwa nishavunjika moyo kabisa, najua hapa mimi sitapona. Lakini nilipofika kule, mimi ni Muislamu. Lakini nilipofika kule nilipenda jinsi watu wanavyokuwa wanaishi kule. Nilipenda jinsi walivyokuwa wanapeana imani vile, nilipenda jinsi walivyokuwa wanapendana, wanapeana ushauri. Kwa nikajikuta napenda ile mazingira, nikajikuta naelewa vile vitu, nikajikuta vile vitu navisahau, na nikajifunza kusamehe, kwa sababu ilikuwa mada ni mambo ya kusamehe, mambo ya kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Sasa mimi nilikuwa sijajifunzaga mambo ya kushukuru kwa kila hali. Ile situation ilipotokea mimi iliniuma, sababu sikutegemea kwamba wenzangu wanaweza kanikataa kwa sababu ya milioni 1 tu, kwa sababu ya muziki. Kwa sababu ni muziki ndio umesababisha tugombane. Connection za kawaida tu ambazo hazikupeleki sehemu yoyote mbali, wakanibadilika kama vile. Kwa hiyo nilipofika kule nikazidi kuponywa kiimani nafikiri. Mpaka hivi sasa naona niko vizuri na furaha, hata kama sina kitu, lakini unaweza kuona kama na kitu kwa sababu nina imani. Yaani sasa hivi nina kitu fulani kwenye moyo wangu ambacho yani nasema nina Mungu mkubwa ambaye anaweza akanisababisha mimi nisiogope kitu chochote. Kwa wale madogo baada ya kuona vile mimi niko vile, nikabidi nibadilishe tena muonekano, ninyoe rasta sababu nilikuwa na nywele mpaka chini hapa. Nikanyoa nywele zile, nikawa niko kawaida, kitakatifu kabisa. Nikawa nafanya mambo yangu kwa wema, mambo yangu kwa usalama kabisa, huku nikiwa namuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu nilikuwa kipindi kile nilikuwa nilikuwa nakula sigara kubwa, nilikuwa sina muda kusema kweli wa kumuomba Mwenyezi Mungu. Inaweza ikafika hata wiki sijamshukuru hata Mwenyezi Mungu. Lakini nilipokuja huku kwenye taasisi vile kufanya vile, nikawa naona kuna vitu fulani vinabadilika. Mimi mwenyewe nikaona kuna vitu vinabadilika. Wale watu nikawa nasema sitawasalimia, lakini nikawa naona nawasalimia. Sasa na wenyewe wakawa wakiniona hivi wanaogopa, wanasema vipi huyu? Yaani mtu anaona mimi kama mzimu, yani kwa sababu hajategemea nilivyokuwa naumwa, nilikuwa naumwa hoe hai. Lakini hajategemea kama nitakuja nitasimama imara. Na mimi sikutaka tena kuwalazimisha wao, kuwaforce kuendelea kucheza na mimi. Sababu kipindi hicho naumwa pia nilienda hadi kwenye yale mashindano finali. Ile idea ambayo tulishare nao mwanzo iliwapitisha pakubwa kabisa. Wao ndio wako ndo raundi ya kwanza wamechukua na 100% kupita vikundi vyote. Idea yao ambayo walifanya wao peke yao kama wao bila kunishirikisha mimi haikuweza kuwafikisha finali. Kwa hiyo tulivyorudi pale hivi, tulivyotoka kwenye ile mashindano tulivyorudi hivi nikawakuta pale chini wamekaa wanalia, mimi nikawa nawapa matumaini. Sikuwa nawapa matumaini ya kweli kabisa kwa sababu mimi mwenyewe walikuwa washanikera na nilijua kama hawatopita. Kusema kweli pale nilifanya tu unafiki. Sasa niliwakuta wameshatoka, idea yao ambao wao walikuwa wanaiona ndo noma wametoka. Kwa hiyo nilipofika pale nikawa naambia bwana poleni, poleni, lakini nilikuwa natoa pole kwa sababu wao wenyewe wameniacha mimi na hawakutaka kunisikiza japokuwa naumwa. Hawakutaka pia kunishirikisha kwa sababu mwanzo tulianza wote, kwa nini mimi waniache katikati tena bila kuniambia wameniacha kwa sababu gani. Kwa hiyo dakika ya mwisho walipotoka mimi nikamwambia, nikaona sawa tu, bora tukose wote, mimi nimekosa na nyinyi pia mmekosa, mnajisikiaje? Wao kusema kweli waliumia. Kuna mmoja pale alizimia kabisa pale pale. Pale pale nje kazi, alilia mpaka alizimia. Umeona? Shemeji yangu alilia mpaka akazimia, watu wakaanza kumwagia maji pia, na mimi nilishiriki pia kwenye zoezi la kumwagia maji. Tulimwagia maji, lakini roho yangu ilikuwa bado inauma, sema huyu na hawa hapa wote wamefanya kitu ambacho sio kizuri. Na Mungu atawalipa. Kwa sababu mimi kwenye moyo wangu ulikuwa hiyo ipo hiyo kwamba Mungu atawalipa. Mungu atawalipa. Na kweli Mungu akaanza kuwaonyesha, kuna vitu alianza kuwaonyesha pale pale.
Kabla ni kuwakataa, ni kukataana kabisa kwa ukubwa. Pale pale akaanza kuwaonyesha mashindano wamekosa na wale tegemea walijipa 100% watashinda. Wamezimia, watu wakaanza kulia pale. Kwa nini sijui nafasi ya kwanza tumekupo sisi, nafasi ya pili tumetolewa? Ndio ishakuwa hivyo. Wakakata tamaa na wenyewe nao pia wakapoteana kama walivyonipotea mimi, wakapoteana. Kwa hiyo kila mtu anafanya mambo yake. Yule na mke wake wanafanya mambo yao na wale wengine nao wanafanya mambo yao. Ila pia waliendelea. Mimi sikutaka kuombea dua mbaya. Niliwasamehe kwa sababu nilijifunza kusamehe. Kwa wao nao pia wakawa wanaendelea na kikundi, wakawa wanakiendeleza kikundi, ila mimi sikutaka tena mambo ya kikundi na wao, sikutaka tena ufriend na wao kutokana na situation, ikawa niko peke yangu. Sasa shida ikaanza kwenye kutafuta watu wapya. Sababu kuja kumtengeneza tena mtu awe sawa, tufikie malengo yale, ndio issue kubwa sana ambayo ilisababisha nao pia nione da, hii itakuwa sio mchezo. Lakini nikaanza kuwatafuta watu, nikawapata madogo wengine, nikawaelekeza. Fresh wakaja kuwa vizuri tu. Tukawa tunapata tena michongo na wale na kile kikundi changu cha mwanzo pia tukawa tunakutana pia kwenye mashindano, sometimes tunakutana kwenye kazi na tukawa tukikutana nao wanaeleza, japokuwa nilikuwa na watu wapya, lakini tulikuwa tunafanya kitu ambacho wao wenyewe wakiona wanasema da, brother kumbe bado wana kitu. Kwa ndio hivyo. Nimependa kushare story ambayo sitaweza kusahau katika maisha yangu, ni kuumwa kama vile ghafla na kupotezewa na marafiki zangu ambao nilikuwa najua ni ndugu zangu na kunikataa, yani kuona kama vile mimi nini, na kwenda kunitangaza kwa watu ambao walikuwa marafiki zetu. Kuniambia yule jamaa chizi sasa hivi mwendawazimu, vitu ambavyo mimi viliniumiza sana moyo. Sikutegemea kama mtu anaweza akatoka hapa akaenda kuniambia mimi chizi sijui taila. Ilibidi tu mtu akae tu na siri yake vile, kwa sababu mimi ni kama ndugu yao, sema ndugu yetu anaumwa, hatujui anachoumwa, lakini sio kwenda kutangaza kwa watu, yule hatupo naye, sijui chizi, hatumjui. Ndio hivyo. Nimependa kushare hicho kitu leo hapa ndani ya Sauti ya Mtaa. Asante.